Naumia sana katika moyo wangu kwa sababu naona wenzangu wamevaa nguo za shule, lakini mimi nipo mtaani nalandalanda, sina kazi yoyote. Mwisho wake inaweza ikapelekea hata mimi kuiba.
Kwa nini moyo ukuume ukiwaona wenzako wamependeza na nguo za shule wakienda shule? Ni nini kingine kinakuumiza moyo zaidi?
Ni yale madaftari yangu ambayo niliyaweka na nguo zangu nilizoziweka pale vile, wakati nikiingia ndani nikiziona, nikiziangalia, huwa zinaniumiza sana.
Huyu ni Mary Alphonse, jina lake si halisi. Makazi yake yako Mbinga mkoani Ruvuma. Likizo pekee isiyofutika moyoni mwake ni ya mwaka 2021 ambayo iligeuka kuwa shubiri katika maisha yake.
Pindi nipo likizo nyumbani, kwa bahati mbaya nikutana tu na kijana, basi sikudhamiria kupata ujauzito huu, lakini hatima yake nikawa nimepata na kubaki nyumbani najilaumu mpaka leo ni kwa nini nilifanya hicho kitendo, lakini nakiri kwamba nilikosea.
Kwa kweli nilisikitika, sikupata majibu, nilichanganyikiwa kwanza. Kweli baadaye nilivyoniambia, bwana, hakuna ujanja, njoo mtoto wako ana mimba mjamzito, njoo mchukue. Kwa kweli nilisikitika, yani sikuwa na akili nzuri. Baada ya sasa kupata muda wa kutulia nao, na mimi nikiwa nimetulia, sitaki nimhangaishe, nilitaki nimsikilize maneno yake yako wapi, kuendelea na shule au namna gani. Kwa kweli niliona bado hana upeo ule shuleni, nikasema ni afadhali.
Mimi baada ya kupata taarifa za Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu nilifurahi na nilitamani shule iwahi kufungua haraka ili niweze kurudi katika masomo yangu.
Wakati nilipata taarifa ya rais kuhusu wanafunzi waliopata matatizo shuleni mbalimbali warudi shule, nilishukuru.
Namshukuru sana babangu, aendelee tu kumlea mtoto kwa amani kama alivyokuwa ananilea mimi. Namwahidi babangu kwamba nitahitimu form 4, form 6 na hadi chuo. Mimi nasoma, nataka niwe mwanajeshi kwa sababu naweza kuitumikia nchi yangu na kuwapenda wananchi katika nchi ya Tanzania.
Mama Yuko Kazini.